Huyu ni Nadia Abeid, msichana mwenye umri wa miaka 22 akiendelea kufuma mtaani Majengo, Mombasa. Ukimwangalia unaweza kudhani anashughulika tu na shughuli za nyumbani kama watu wengine. Hata hivyo, chumba chake cha kulala ni zaidi ya sehemu ya kupumzika. Ni mahali pa kazi ambapo ndoto na ubunifu wake hujitokeza kwa ustadi wa hali ya juu. Kwa umakini mkubwa, Nadia anatengeneza mkoba wa kuvutia ambao unaweza pia kutumika kubebea vitu sokoni. Nadia amezidi kujifunza na kubobea katika ufumaji, hali iliyomhamasisha kugeuza kipaji chake kuwa biashara rasmi. Biashara hii sasa imedumu kwa miaka 3.
Nilipomaliza high school, kabla nianze kwenda kujua naenda college wapi ama nasomea nini, nikasema acha nichukue skill ambayo itanisaidia ama itani keep busy meantime yani. Sasa ndo nikaingia kwa YouTube nika kusearch kufuma, kwa sababu kwangu ilikuwa ni kitu kigeni, sijawahi kuona. Nikaenda kununua materials, nikaanza project ya kwanza, nikashona begi, nikaipenda hiyo begi, nikasema lazima nitengeneze vitu vingine zaidi ya begi, kwa sababu niliona ni kitu yangu, naweza kufanya vitu vingi sana na kufuma.
Kupitia juhudi zake, amefaulu kutengeneza bidhaa tofauti kama mabegi, mapambo ya kuta, maua ya kisanii, pini za nywele, mito na nguo za baridi kama sweta. Kupitia ukurasa wake wa mtandaoni Bunifu Kenya, Nadia amejijengea jina na sasa pia hufundisha ufumaji kwa vijana, akiwawezesha kujitegemea kibiashara. Kupitia mafunzo haya, amekuwa chachu ya mabadiliko, akiwahamasisha vijana wengi kukumbatia sanaa hii ya ufumaji.
Nadia ni mwalimu hodari sana. Nadia amenifanya mimi kufuma nimeionelea raha sana. Yaani Nadia yuwakufundisha kwa umakinifu mwingi sana, inakufanya mpaka uwe unataka kuendelea hata mwezi mmoja naona kidogo, nataka kuendelea na yeye kila siku. Yuko more creative, kila siku ataka kutoa projects mpya mpya.
Hata hivyo, changamoto kubwa anayokabiliana nayo ni kukubalika katika kazi ambayo mara nyingi hudharauliwa na jamii.
Nilikuwa na wasiwasi kwa nini nilichukua kufuma, kwa sababu naona kama watu wa Mombasa hawajui kufuma ama hawapendi kufuma. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni challenge kubwa, kwa sababu nilikuwa sijui katika hizo bidhaa ambazo nauza, sijui gani watu watapenda. Na kitu kingine vile ninasema sina duka, nafanyia tu kwa nyumba. Na hizo miaka zilizopita ilikuwa siko sana kwa social media. Sasa alikuwa nikifuma kitu iko kwa room yangu. Ilikuwa mimi peke yangu ndo najua, familia yangu peke yake ndo najua nafuma. Sasa hiyo kwa pia ni rudisha nyuma.
Ana ndoto za kumiliki duka pamoja na kituo cha kufundishia ufumaji ambacho kitachochea ubunifu wa watu wengine na kubadilisha mtazamo wa jamii kuhusu kazi zinazochukuliwa kuwa sio za maana.
Kwa sasa hivi vile sina duka, huwa na niko sana kwa social media. Kwa TikTok, Instagram, WhatsApp, Facebook, huwa hapo ndo mahali ambapo na post vitu zangu.